5 iliyopita. Athari zenyewe zimeonekana na zimekuwa kali kusema ukweli, lakini kuna jitihada ambazo zinazoendelezwa na baadhi ya mashirika ya kijamii ambayo yanahusika sana na masuala ya uhifadhi wa mazingira hapa nchini Kenya. Shirika la NRT ni mojawapo mashirika ambayo yako sana maeneo ya kaskazini mwa nchi kule ambapo wameshika kaunti kadhaa na miradi mbalimbali ambayo inasaidia kupunguza ile tunaita ukali wa makali yale ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni athari zake. Ukiangalia kwa upande mwingine, AWF pia wanafanya vivyo hivyo kusini mwa sehemu hii ya Kenya na miradi mbalimbali upande wa wanyama na uhifadhi wao na pia jamii kuhusishwa. Nimezungumzia swala la jamii, maanake huu mkutano unaofanyika hapa nchini Kenya ni mkutano ambao utaangazia sana masuala ya sera, ufadhili na kadhalika. Lakini nikianza na Jarson, nitakuja kwako kwanza. Kuna umuhimu wa kumhusisha jamii katika masuala haya, maanake yeye ndo anaathirika zaidi. Je, atatolewa kule aliko aje Nairobi kwenye mkutano kama huu kuelezea kile ambacho anachopitia katika shughuli zake za kila siku
Inawezekana kufanya hiyo, lakini ya muhimu ni kuwa kuna teknolojia, watu wanaweza kuweza kushughulika na hizi wakiwa kwa mfugo yao.
kule waliko?
Naweza kuweza, teknolojia ziko ya kuweza kufanya wasitoke huko, hakuna haja ya kutoka. Lakini kama mtu anaona ni hali amua kuja, atakuja kushughulika akiwa Nairobi, pia hiyo ni sawa. Lakini kuhusisha mwananchi wa kawaida, hiyo ndio central, hiyo ndio itakuwa muhimu sana, kwa sababu athari inawaathiri, alafu namna ya kutatua hiyo tatizo bila mwananchi kushughulikia haiwezekani kutoka kwa boardroom, haiwezekani.
Kwa hiyo mchango wa mwananchi hapa ni muhimu zaidi.
Muhimu sana.
Nancy, upande wako, mwananchi mshiko wake katika mabadiliko ya tabia nchi na athari zake unadhani ni upi na ni vipi tutamhusisha? Tumezungumzia upande wa mwanamke na vile mchango wake saizi anajaribu kuleta ile kawi mbadala na kadhalika. Hii ni mifano ambayo labda inafaa kupewa kipaumbele na kuletwa kule anakostahili kufika
Nafikiri mambo mawili. Kwanza, ile muhimu si ati Mkenya, kila Mkenya aje Nairobi wiki ijayo, lakini sauti yake iweze kusikika. Na inaweza kusikika kupitia kwa vikundi vya jamii ambavyo vitakuwa kule, ambavyo vitakuwa vikiwakilisha wengine. So la muhimu ni tumejadiliana, hii ndio sauti, huu ndio wito wetu. Nafikiria hiyo ndio muhimu. Na kama vikundi ama shirika kama zetu, hivyo ndio tumefanya. Kwa hivyo kuna wale watakuja ili kushirikishwa na ili waweze kuwa ndio sauti za jamii. La muhimu vile tunavyosema ni kwamba tunaweza jadili, tunaweza badilisha sera Nairobi ama Moscow ama Dubai, lakini athari za ukame, athari za floods ambazo pengine zitakuja ni za mwananchi wa kawaida. Na mahali mwananchi wa kawaida anapoishi kwenye ile sehemu yake ambayo anaishi, iwe ni shamba, awe ni mkulima, awe ni mtu wa kuweka mifugo, yeye ndiye ataweza, tukisema kuna juhudi gani, juhudi zitakuwa pale. Tunaweza badilisha mambo makubwa na tunasema ni vizuri. Kwa mfano vile tumeelezewa, tukiwa hata na carbon trade na pesa zimekuja, yule ambaye anakaa kwenye hiyo ardhi anaishughulikia namna gani?
Ndio.
Huyo ndio muhimu zaidi, na nafikiria ndio tunasema tunaweza jadili, lakini yule muhimu kabisa ni mwananchi wa kawaida. Na anayeathirika si mimi na wewe ambao tuko Nairobi, ni mamangu ambaye sasa badala ya kwenda kutafuta maji 1 kilomita ama amepata maji ya mvua, inabidi anunue maji na motorbike sasa. Aletewe maji kutoka kilomita 7, kilomita 8. Ukimuuliza mambo ya athari za ukame, ataweza kukueleza. Mimi na wewe tukinunua maji ambayo yanaletwa na bowsers na mitungi ikiletwa kwenye ploti zetu, tunafikiria mambo si mabaya sana. Lakini nafikiria yule mwananchi wa kawaida ambaye amepoteza mifugo, hana maji, ana watoto pale, ama imebidi ukienda upande kwa mfano wa Tsavo, unaona mtu ametoka kijijini wamekuja Voi ili kuuza maji kwenye barabara, wasichana wadogo, vijana, ili waweze kujikimu. Hiyo basi inatuambia kwamba athari ni kubwa na waweze kushughulishwa kabisa.
Vyema, umezungumzia vizuri tukianzia kuzungumza swala la maji ambalo ndio mada nyingine ambayo tunayoingilia. Mbona tunajipata hapa kwamba mito yetu imekauka, vyanzo vya maji vingine vimeharibiwa? Kwa nini tumejipata katika tatizo hili, Nancy?
Mpangilio ile nasema tumekosa mipango kama nchi, na tuongelee hata nchi yetu tu sisi wa Kenya. Tunaishi Nairobi hii, mto Nairobi ni fresh water river.
Ni mto kama Tana, ni mto kama Galana. Kwa nini uwe ni mto wa maji taka? Sasa hata tungesema tunataka kutengeneza damu upande wa chini wa Nairobi, tungekuwa tuna damu maji yapi? Tunasema in the next one month, nafikiria mwezi wa Oktoba tunangoja El Nino, mvua itakuja, ndio tunavyo yeah.
Mvua El Nino inakuja vibaya.
Hayo maji yote yatakuwa kwenye mito, lakini hayawezi tusaidia kwa sababu moja ni maji taka. So sisi wenyewe kwa vile tunafanya mipangilio yetu ama kuikosa, nafikiria tumekosa mipango,
Shughuli za binadamu zinachafua mazingira ya maji.
zinachafua mazingira. Alafu pia sisi wenyewe, na vile ndugu yangu amesema hapa, tunaenda kujenga kwenye vyanzo vya maji. Tunagawa, ukienda upande wa Ngong, ukienda Central Kenya, plot ni za 40 by 60, tuweze kujenga concrete. So mahali maji pia yangenyesha na yaweze kuingia chini, ili wale watu wanaoishi upande wa chini ama wale tunasema downstream users waweze kupata maji kutoka chini.
Ndio.
Maji hayaingii, yanakuja yatapiga Nairobi, concrete jungle yote yakielekea kwenye mito Nairobi, ambao ni mto ambao ni watakataka, tuseme ukweli. So nafikiria hayo mambo ya maji na vile sisi wenyewe planning, our own planning, tumekosa kupanga.
Tumezungumzia Jaso pia masuala ya mipangilio tukiwa tuko kwenye mapumziko mafupi, na tumetaja mifano, kwa mfano kinachoendelea Kajiado hivi sasa, unakuta zile njia za wanyamapori kutoka mazingira yale ama ecosystem ile ya Amboseli kuingia ile ya Chyulu, njia zimefungika na kadhalika. Mbona tunajipata katika matatizo haya? Hapa tunazungumzia maji, mazingira ya wanyama na kadhalika.
Nakubaliana na Nancy, tatizo inaweza kuwa ni vitu viwili. Moja ni kukosa kupangilia kwa mpangilio ya muda mrefu. Ingine ni ile kutohusisha wananchi wa kawaida kwa hii tatizo. Mara mingi hawa ndio wanajua namna gani wanaweza kutatuliwa. Kwa mfano, nilikuwa napeana mfano, kila tunahitaji chakula kusema kweli, lakini ardhi yetu ya chakula ya Kenya yote tumeifanya nyumba.
Ndio, ndio.
Sasa badala ya kufanyia mpangilio mzuri ya kuwa hii ardhi inaweza toa chakula ibaki kwa chakula, tunajaribu kupanda mahali hata chakula hawezi kuwa. Hii yote ni kosa kwa mapangilio. Unaona, irrigation zinatengenezwa katika dry land areas, una destroy ile area na chakula hupati. Ama ile chakula inatoka kwa rahisi, umeweka concrete kama hii nyumba ya Standard. Na ni town mzima, Central Kenya yote ni manyumba. Hapa ndio chakula inatoka. Kwa sababu hakuna mahali ya kupata chakula, unaanza kushughulika na mali ambayo haiwezi. Mpangilio ni moja, kutohusisha wananchi nyingine, watu pia kuongezeka inaleta pressure. Watu wanaongezeka, area ambayo ingekuwa napata nafasi ya kuweka maji inakuwa settlement, inakuwa na shida zake. Hata hiyo town settlement wenyewe mahali watu wanaishi pia haina mpangilio. Kwa mfano katika Northern Kenya mahali tuko hakuna town imekuwa planned, hata town moja hakuna ile plan. Yote ni town ambaye watu wamejiweka na wamejenga nyumba, inaendelea kuongezeka na watu wamezidi na haina mpangilio. So nakubaliana na Nancy ya kwa muda mrefu kukosa kupangilia hizi vitu.
Kuna haja ya kufanya mipangilio kupitia ushirikiano wa serikali tulizonazo na serikali za kaunti, manake serikali za kaunti zimepewa majukumu hivi sasa ya kuangalia namna ambavyo watastawisha ile miji yao, kuweka mipangilio ambayo ni ya muda mrefu.
Ndio serikali ya kaunti ina hiyo jukumu na mahali nyingi wamejaribu. Kwa mfano nakumbuka katika kaunti ya Isiolo kwa mfano, sasa assembly imekaa ikasema town control town ni 3 kilometers, 1 kilometer, na wamegazette. Wanasema hii iwe ni area settlement, zingine zibaki kwa wafugaji, nyasi, ndio isiwe watu waende wa settle huko kabla mpangilio haijatokea waiharibu.
Ndio.
Serikali za kaunti zinaanza kujaribu kuweka mpangilio, lakini wamekuja kama tumechelewa.
Ndio.
Wamekuja kama tumechelewa, na lazima tutatue ile tatizo tumeweka ndio tuweze kuona tumerekebisha, alafu tuanze kuwa na kufuata mpangilio kwa muda mrefu.
Vipi tutahakikisha kwamba katika mojawapo ya mambo ambayo yanachangia kupunguza makali yale ama hizi athari za tabia, mabadiliko ya tabia nchi ni kupitia mito ambayo inasaidia sana kusonga, na ni mito ambayo inasaidia jamii na hata wanyama, iwe ni wanyama pori na kadhalika. Vipi tutaimarisha mito kama hii kuhakikisha kwamba kwa ufanisi wa baadaye na vizazi vijavyo mito itakuwa bado inaendelea?
Njia moja ni hii program ya afforestation ya kupanda miti, kuangalia mazingira na kuangalia ya kuwa mto isiwe inasumbuliwa ile mpangilio yake. Kwa mfano kama ile tunategemea Northern Kenya Ewaso Nyiro imesumbuliwa mpaka sasa town moja inaitwa Eresaboru huko Isiolo imefulika.
Ewaso Nyiro.
Last time town imemalizika. Sasa wanahama kwa sababu mto imebadilika ikaenda kilomita 15.
Kumaanisha walibadilisha njia.
Wame block namna ile inatembea kwa sababu ya shughuli mingi imefanywa kwa mto, alafu miti zimetoka, sasa mchanga inaondoka haraka haraka. Hizi zote zinataka mpangilio, na hii program ya upanzi wa miti ya kujaribu kuona namna gani tunaweza kupanda miti kwa area ya mto, alafu pia mto isiwe inafanyiwa blockages, ile njia kawaida inapita iweze kupita ile naturally vile iko, kufanyia mpangilio kama hiyo. Na shida ni kuwa wale wako downstream huko wanaongojea maji kuje, lakini wale wakulima huko juu hawajui ya kuwa kuna watu wako huko wanaongojea.
Ndio. Wako juu. Ndio.
So program moja muhimu ni ya kuwa ile wale wanaishi huko juu na wale waishi wakuje pamoja, waweze kuongea, wajuane, waweze kuitengenezea mpango ya hiyo mto, sio kuanzia juu peke yake mpaka chini,
Pia wafahamishe kwamba umuhimu wa maji, kama manake mto umeutaja, mfano umeutaja wa Ewaso Nyiro umepata matatizo mingi sana katika muda mrefu.
wafahamishwe. Yeah. Sana sana.
Nancy, tabia ya kupanda
Ali, hebu ongea mambo ya maji. Nairobi, sisi wakazi wa Nairobi mto Nairobi ambao umetoka Ngong ukashikana na mito mingine midogo, tumefanya nini? Wale watu ambao wanaishi downstream wakituuliza sisi wana Nairobi tunawapatia maji gani? Kunanyesha, maji yanakuja Ngong, yanaingia mito hii midogo midogo, yanaelekea upande wa Ukambani.
Ndio.
Ni maji yapi tunawapatia kupitia mto Athi?
Kupitia mto Athi?
Na ukipitia hii njia ya Mombasa Road unaanza kusikia hata mto wenyewe uko na unatoa harufu mbaya.
Natoa harufu. Kweli kweli.
Sisi ndio tunaishi upstream. Sio upstream, sio watu wa Murang'a peke yao. Sisi ndio tuko upstream. Kwa hivyo tuna jukumu kama Wakenya, tuna jukumu kubwa.
Tuje kwenye swala la miti. Wito uliotolewa na Mheshimiwa Rais William Ruto mwaka jana hapo kwamba tunakadiria kupanda miche bilioni kadhaa katika kipindi cha miaka 10, na pia kuna jitihada zimewekwa, sera ambazo zimewekwa na mikakati ambayo pia tunaona kupitia wizara mbalimbali.
5.
Kabla waanze na shughuli ya taifa, wanapanda miche pale ili kuonyesha kwamba hii kasi inaendelea. Hatua hii itatusaidia.
Nafikiria ni mwito mzuri wa Rais Ruto. Ni miti 15 billion ambayo tunatakikana tuwe tumepanda.
Bilioni 15 ya.
Sijui ni kiasi gani kwa kila Mkenya, pengine ni miti 50, 300 kwa miaka mpaka 2032, kwa miaka 10.
Wamesema 300. Ndio. Ndio.
Na ni wito mzuri. Changamoto nafikiria ni moja tu, miche yenyewe sidhani tumejitayarisha vyema kupata miche, lakini najua kuna juhudi za vijana na wamama na vikundi vya jamii kujaribu kupanda hii miche. So miche ni swali kubwa, kwa sababu bila miche nafikiria tuna miche kama wanasema ni 600 million kwa mwaka, haitoshi, haitatuwezesha kufikia kiwango cha 15 billion.
Milioni, ndio.
Na pia namba 2 ni kwamba hii miche haipandwi tu kwa mashamba ya serikali. Nafikiria jukumu letu kama Wakenya tukijua ya kwamba miche inapandwa kwa mashamba yetu wenyewe. Mashamba ya serikali ukiangalia protected areas ni chini ya 11%. So hata tungepanda miche kwa hiyo misitu yote bado haitoshi.
Bado haitoshi.
Kwa hivyo ni shamba lako na langu na hiyo plot ya mtu mwingine apande miche na apande miti na iangalie iweze kukomaa. Kwa hivyo nafikiria ni nzuri, ni wito mzuri, na pia si ati miche ipandwe kila mahali. Kwa mfano Northern Kenya, si kuna savana na rangelands. Miche haitafaa kupandwa huko.
Huko ndio.
Itakuwa ni kurejesha ama kurestore ile area ikae vile inatakikana kukaa, lakini kule miche itakapopandwa kwenye mito ambayo tumeongelea na tuweze kujua kwamba ni miche ambayo inafaa, si miti ambayo pia ikija inakuwa tena upande mwingine ni eucalyptus ambayo pia inavuta maji, blue gum inavuta maji na ina athari zake.
Lugha ambayo unakuta kuna athari zake.
Iwe ni miche ambayo itasaidia kuprotect mito.
Aha.
Lakini nafikiria ni jukumu la kila Mkenya kujua ya kwamba hii 15 billion si ya serikali, ni yangu na wewe, na ni mashamba ambayo yako, mashamba yetu, si necessarily mashamba ya serikali hayatoshi.
Ndio. Asanteni sana.
Sasa
Mwisho kabisa kutamatisha, manake muda pia umeenda. Naam.
ni miche hiyo ni muhimu.
Na kwa mfano vile amesema ni nzuri kuhusisha wananchi. Kwa mfano Northern Kenya, miti hiyo kupandwa lazima ardhi kwanza isajiliwe, ziwe chini ya mamlaka ya wananchi.
Wananchi.
Ya pili,
Hapa ni kupitia makundi yao wenyewe.
community wenyewe wanaweza kujiregister chini ya Community Land Act, ambaye wanaweza kuangalia ya kuwa hii miti ngapi wanaweza kupanda kwa ardhi zao. Kwa mfano kama area za Lamu wameamua ya kuwa ile miche ambayo wanataka kupanda ni zile mangroves za ambaye za baharini ambaye zinaweza kusaidia hata hali ya
Baharini. Ndio. Nafikiri ni mradi ambao unaendelea ukanda wa pwani kutoka Lamu, Mombasa pale mpaka kule sehemu za kusini.
inaendelea. Hiyo inaendelea vizuri. So wananchi wakihusishwa watasema miche gani ndio inafaa, gani haifai, gani itawafaa wao, sio kupanda tu miti kwa ile, kwa sababu ukiangalia area ya Baringo, Isiolo, Samburu, kuna moja hii Prosopis ambayo imechukua area yote na inaleta hata tatizo kwa watu kuishi kwa sababu ya kupanda miti bila kuhusisha wananchi, ambaye baadaye inakuwa tatizo.
Marengo.
Tumalizie mjadala. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika wiki ijayo, labda kama mashirika ya jamii mnawazia kutokana nini kwenye mkutano huu ambao utawaleta washikadau, wana mazingira na hata watu ambao wanatengeneza sera vyema? Tukianza na dakika moja tu.
So tunatarajia ya kuwa kutakuwa na kupatano ya muhimu ambaye wananchi, serikali na serikali za kigeni tuwe tumefikiana ya kuwa hii ndio namna tunavyoenda mbele. Ukikumbuka ya kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa juzi tu alisema ya kuwa sisi tuna Guterres alisema ya kuwa sisi tuko katika highway, tunaelekea kwa climate crisis na bado tunaweka accelerator.
Guterres
Lazima tuweze kuona hiyo, tukubaliane ya kwani wale wanakanyaga acceleration waiondoe, na wale wengine ambaye hawakuanza kutembea namna gani wanaweza tufikiane.
waiondoe
Hii moja ni mafikiano ya kuwa namna gani hii hali ya miradi ya tabia nchi lazima ikuje iwe controlled, na tukubaliane zote, wananchi, serikali, chama, wana kikundi wasiokuwa ya kiserikali kama sisi, uweze kujadiliana, tuzungumze, tusikizane kwa sauti moja.
vyema, mzungumze na sauti moja pia. Nancy, kumalizia upande wako, matarajio na mnapeleka nini hasa ajenda zenu huko?
Yeah. Nafikiri ajenda kubwa tulisema ni ufadhili.
Ndio.
Na uwe ni ufadhili na sio additional loans, because loans hata sisi wenyewe tumeshindwa kulipa. So ni ufadhili ambao ni ufadhili wa kisawa. Hiyo ndio nafikiria tuna hope ya kwamba itawezekana ili tuweze kutoka hapo tukiwa na ufadhili, na si ufadhili kwa kusema tu, kwa sababu miaka iliyopita I think nchi zilikubaliana tutafadhili 100 billion per year, $100 million, hazikuja.
Hazikuja na ufadhili.
So isiwe pia ni kuongea, kwa sababu nafikiria pia watu wamechoka kuongea, lakini kuwe na action baada ya hapo.
Aha.
Na pia umuhimu wa kawi nafikiria pia ni jambo kubwa. Kawi and just transition. Usawa, tukitoka kutoka kwa hii kawi tukielekea kwa hii kawi, what is just transition?
Aha.
Nafikiria pia tunaangalia ya kwamba pia hayo yataweza kujadiliwa.
Asante sana Nancy Githaiga ambaye ni mkurugenzi wa Kenya katika shirika la AWF. Ni wakfu ambao unaangazia sana masuala ya mazingira hususan ya wanyama, lakini pia wana miradi nyingine mingi tu kwa jamii. NRT ni shirika ambalo linafahamika vyema kaskazini mashariki mwa Kenya. Ndugu yangu hapa ama mzee wetu hapa Jarso Moko, asante sana, ambaye ni naibu mwenyekiti katika bodi ya NRT. Shukran sana, tunawatakia kila laheri katika mkutano huu. Tutakuwa pale, na iwapo kutakuwa na wananchi ambao labda wangependa pia kupaaza hisia zao, hawa ndio watu ambao mwisho wa siku matatizo yale yanawafikia. Tutakuwa katika viwanja vile vya KICC kuweza kupaaza mkutano huu vyema zaidi na kuelezea Wakenya kinachoendelea katika mabadiliko haya.